Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Tunasema fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuweka notification on. Uhondo unaposhuka wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Taarifa zinaarifu kuhusiana na jamaa huyu na ambaye amegonga vichwa vya habari kwa muda na kutrendi kwenye mitandao. Anajulikana kama Bradley Mtall au Goliath. Yule Goliath Gen Z moja kwa moja. Kunani hapa? Ni kwamba Goliath Gen Z kumekuwepo na ripoti zinaarifu kwamba hapati ama hapokei simu ya mamake, na ni jambo ambalo limeleta mihemko aina ya kwake hadi wikendi, video iliyo trendi ikionyesha mademu pale kwenye baa wakimweleza ise manzee, shika simu ya mamako. Inakuwa si jambo la busara wewe kutoshika simu ya mamako. Kutokana na hilo na video hiyo ambayo ina trendi trendi, sasa Goliath ameamua kumjibu mamake au huyu Bradley Goliath, wanamuita the Goliath Gen Z, ameamua kumjibu mamake. Leo amezungumza na kusema kwamba Mathe anasema sichukui simu zake, as if yeye alikuwa anachukua zangu time nilikuwa nimesota. Yaani anafichua kwamba hapa ni kama pamekuwepo na mzozo kati yake na mamake, na kuwa mamake hakuwa anashika simu kipindi yeye alikuwa amesota. Sasa anashangaa kunani sasa hivi ambapo Mungu kamuonekania. Sasa bana anataka mama ama yeye mamake anataka yeye ashike simu zake. Ndivyo inavyotokea kwamba muda mwingi unapata kwamba kipindi mja ana matatizo panakuwa hamna mja wa kusimama naye. Lakini ndipo hapo, je, ndugu huyu ana haki ya kukosa kuishika simu ya mamake? Je, kisingizio hichi kwamba madhi anasema asishiki simu as if yeye alikuwa anachukua simu zangu time nilikuwa nimesota, je, hichi ni kisingizio tosha cha kuweza kumlenga mama yake? Ameonekana kila raha jamaa huyu pale mpaka pwani, amevalishwa viatu kwa mara ya kwanza kama wanavyosema, suti vile vile, pia amepanda ndege, amekwenda pale pwani kuogelea, yani yupo kwenye bichi tu, na muda mwingine anaonekana akiwa na mtoto wa kike hivi na ambaye kiduchu kaumbwa kaumbika. Sasa taarifa zikatoka kwamba amesahau wazazi wake. Je, alivyojibu ndivyo inavyostahili? Wacha comment ya kwako pale kwenye comment section, au huu ni ujeuri tu na ambao unakuja na kwamba sasa hivi amepata kitu? Ndio ujeuri au ndivyo inavyofaa kwamba madhi hakushika simu kipindi jamaa alikuwa amesota, hivyo sasa hivi pia naye hana haki ya kushika? Du! Wacha comment ya kwako kwenye comment section, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema subscribe na uweke notification on ili uhondo utakaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata tu. Thank you so much.